Juu unaona vile niko saa hizi nakaa msafi juu nilitoka jela jana.
Ah.
Nilikuwa nimefungwa hapa hivi Thika prison wiki 3. Lakini
Unaitwa?
Michael Mbugua.
Michael Mbugua.
Ah, ah,
Michael Mbugua from Loitoktok alidisappear home. If you know anybody from that place, please contact us. Tutaweza kulink up with him. Anatamani kurudi home sana. So umesema unatamani kurudi home.
ah.
Mzazi wake anaitwa nani?
Simon Ndung'u.
Simon?
Ndung'u.
Simon Ndongo.
Ah,
Na huyu ni mzae Madhe Lilian.
ah. Lilian. Ah,
Na anatamani kurudi home. But ni kama means zimekuwa noma. Ulikuwa shule?
ah.
Ulikuwa class?
7.
Class 7.
Ah.
Shule gani hiyo? Hivyo ndio ukatoka home.
Nilikuwa nasomea shule
Ni ushaitafutwa? Ushaisikia umetafutwa?
Kimana Primary. Sijasikia bado, lakini tu kenye naweza penda ni kurudi home.
Unapenda kurudi home.
Ah,
Home umesema Loitoktok.
ah.
Guys, more, more, more. Wanahitaji sana. Okay, sasa my fans, na nimeona kuna bishangu, hebu kama mwe nilikuwa niongee nawe kwanza. Kama hivi. Mbona huyu jamaa ni msafi sana? Mbona huyu jamaa ni msafi? Unaitwa nani?
Eric.
Eric. Eric, wewe unatoka wapi? Like home ni wapi?
Mimi ni hapa Thika.
Thika. Hapa Thika. Thika ni home.
Eh, hapa hapa Kiandutu.
Kiandutu. Na street kwa unafanya nini?
So huku mtu anakuja tu kuhustle.
Kuhustle.
Eh,
Also umekuja hustle. But uko na home. Home kuna mapero ama ni home unakaa solo?
Mimi kwangu, mi nikisema ni mimi nimetoka Kiandutu, hiyo ni kumaanisha ndio nakaa na ndio najua niko nyumbani nikiwa huko.
Oh, wazazi hawako huko.
Ah,
Oh, si eti uko na makao huko.
ah,
Na home kwenyewe ni wapi?
home iko Murang'a.
Murang'a.
Eh,
Ulitokaje Murang'a ndio ukajikuta huko?
ah, hiyo story ni kubwa.
Ni kubwa. Unaweza tupatia tu brief, ifanye tu short.
Ai, ai.
Tuone hadi sisi time imeenda, we want to leave.
Ilianzia hivi, nikiwa shule huko, watu wenye tulikuwa nao marafiki walikuwa mang'aa. So pia mi nikawekwa kwa hiyo group ya watu mang'aa. Sasa kwa ile harakati mi nikajipata tumesumbua na walimu, hakuna shule ingine karibu, nafukuzwa fukuzwa, nataka kusoma, lakini vile hao walimu vile wanakaa siwezi nikasomea hapo. So mi nikajitoa.
Oh.
So sasa kutoka hapo nikajipata Thika. Thika nilikuja 2010.
2010.
So vile nilikuja Thika nikakaa na hao vijana tukavuta gam pamoja. Ikafika pahali sasa nikakuwa kaa nimekomaa. Sasa nikajua kuna vile mtu anafaa kwanza ujielewe, sasa ujue vile utaanzia maisha.
Uanze kuplan maisha yako. So hiyo process ya kuplan maisha yako ulianza lini?
Hiyo tuseme hapa hivi tu 2018.
2018.
Lakini bado sijamake.
So far ukiangalia maisha yako venye umeiplan, umeifikia wapi, level gani yenye una plan na una target kufika wapi?
Sasa saa hizi mimi natamani ama nataka kitu yenye nataka nitafute kwanza kazi kwanza. Juu unaona vile niko saa hizi nakaa msafi juu nilitoka jela jana. Nilikuwa nimefungwa hapa hivi Thika prison wiki 3. Lakini nilikuwa nimewekelewa ati mimi ni makanga. Lakini iliisha. Nikaachiliwa na koti. Sasa jana nikatoka huko nimeng'ara sana, niko hivi tu.
Oh, jana ndio umetoka ndani. Oh. Okay. Ni sawa. Tutaongea, tutaendelea kulink up no, are you talented, like kitu unapenda kufanya, talent yako unaijua?
Mi najua kuchora, lakini iko Nilikuwa nataka tu niende shule kwanza.
Uende shule.
Eh.
Uliachia class gani?
Mimi niliachia class 8.
Ulifanya KCPE?
Eh.
Aha. Ukujoin ndio ikakuwa noma.
Ah, saa kujoin ikakuwa noma. Hata sikumalizia huko, nimemalizia tu huku.
Huko?
Mm.
Ulikuja huku ukaendelea kusoma?
Eh, nimekuwa niking'ang'ana. Naenda tu nabonga na walimu. Wananikubali. Nasoma, nasoma. Nikifika pahali tena kwa ofisi kwanza nakaakaa, wakisahau na hiyo narudi hivyo. Hadi nikamaliza class 8.
Ulienda ukapick results?
Results niko nazo.
Ulipata?
Nilikuwa 230, yeah.
230 something, 36.
Yeah, hapo hivyo.
Hizo ni good marks. So after then kujoin ikakuwa noma.
Sasa kujoin unajua ni ngori juu lazima kwanza upate mtu wa kukusimamia na nini hizo. Unajua raima pahali kwingi wetu unabonga wewe mwenyewe na wanakusikiza. Hata sometimes unasikia walimu wenyewe wamejitolea na kulipia. Hivyo.
Sasa like wewe uko na miaka ngapi?
Saizi niko 20.
20.
Lakini mimi sioni nikiwa mzee. Mimi naweza rudi form 1.
Urudi uingie form 1.
Eh.
So your vision ni ukiendelea na masomo. Natamani kuendelea na masomo sana.
Eh, lakini sasa juu unajua Mungu anakuwaga na plan zote. Maybe sikuwa nisome lakini nilitaka kusoma. Maybe kuna kitu yenye ameplan kwangu.
Okay.
Na kwa saa hizi nafikiria vile tunaweza pata kazi kwanza juu mi naokotaga cottons. Mi nazururaga na gunia. Nao kutoka nishikwe sasa imekuwa ngori juu hata ukiwa kwa hizo maraundi unashikwa tu unaekelewa. Sasa inakuwa ngori.
Pole pole sana. So nitaendelea kulink up na nyinyi nione venye tutafanya hii vitu. Sawa. Okay, na huyu ndugu mdogo huyu. Ni aje? Songea tu. Mambo? Wewe unaitwa nani?
Michael.
Naona pia uko kimsafi hivi. Nini inakukeep unakuwa hivi at least neat?
Nashinda tu huku saa zingine naenda kuoga.
Sauti, ongeza sauti kidogo.
Naenda kuoga tu hapa Majengo.
Naenda kuoga Majengo. Majengo unaoga wapi?
Kuna ofisi inakuwa hapa ya Children's Home.
Oh, kuna Children's Home hapo?
Ah, ofisi.
Ofisi?
Sasa hapo ndo tunaenda kuoga.
Huko wanakubali kuingia?
Lakini sio Children's Home, ni ofisi tu iko hapa tunaenda kuoga.
Na wewe uko unachukua hata mabeshte zako, mnasema twende tuoge.
Kuna masaa ingine tunaenda na wao. Kuna masaa hatuendi lakini ni kama walikataa saa hii, saa hii ni kama walikataa.
Walikataa. Abdi, wewe uende uoge, sawa? Kuwa msafi. Si ndio? Si ndio? Si ndio? Uende uoge, sawa? Uoge alafu vaa hizo nguo. Ukae fiti, sawa? Sasa wewe unaoga, unaenda huko unaoga. Naona uko smart sana. Wewe home ni wapi?
Kwetu ni Loitoktok.
Eh?
Kajiado Loitoktok.
Loitoktok Kajiado. Ulijipataje huko?
Mimi tu nilikuwa tu nacheza tu hii mchezo tunacheza kudandia hapo gari nyuma.
So ulidandia gari ikakufikisha hadi huko? Hukuwa umeanza kuwa street. Ulikuwa umetoka home. So ukadandia gari ukajikuta huko.
Kucheza tu, eh.
So hivyo ndio ukatoka home. Ni ushaitafutwa? Ushaisikia umetafutwa?
Sijasikia bado, lakini tu kenye naweza penda ni kurudi home.
Unapenda kurudi home? Home umesema Loitoktok. Guys, Loitoktok. So una namba ya mzazi kwa kichwa ama any relative?
Sijui.
Ilikuwa mwaka gani ukifika huko? Mwaka gani ulipanda gari, ulidandia gari ukafika huko?
Ilikuwa March.
March, hii mwaka. Wewe ungependa kurudi nyumbani? Hey guys, hapa kuna kijana alishtukania amepanda gari kutoka Loitoktok mpaka huku na anatamani kurudi home, but ni kama means zimekuwa noma. Ulikuwa shule? Ulikuwa class?
7.
Class 7. Shule gani hiyo?
Nilikuwa nasomea shule inaitwa Kimana Primary.
Ka?
Kimana Primary School.
Kimana.
Eh.
Oh. Kimana. Okay. Acha wewe tuko kwenda na wewe hivi tuangalie mambo yako. Sasa guys, tunapata story mingi hapa, complicated complicated stories guys. Enyewe some things hazi happening kwa kupenda. It's because of the situation and all those things that happen in life. So inabidi umejipata kwa situation ingine huwezi jihelp, huwezi jisort out. So we are having huyu jamaa hapa, umesema unaitwa?
Michael Mbugua.
Chill kiasi. Unaitwa?
Michael Mbugua.
Michael Mbugua. Michael Mbugua from Loitoktok alidisappear home. If you know anybody from that place, please contact us. Tutaweza kulink up with him. Anatamani kurudi home sana. So umesema unatamani kurudi home. Mzazi wake anaitwa nani?
Simon Ndung'u.
Simon?
Ndung'u.
Simon Ndung'u. Na huyu ni mzae, madhe?
Lilian.
Lilian. Unajua place mzae ana work?
Ako hapo tu, hapo town.
Loitoktok. Tao.
Hapo Kimana.
Guys.
Loitoktok iko mbele.
Na since utoke home hujasikia tumetafutwa or whatever?
Yaani ni kama hawajui mahali niko.
Hawajui mahali uko?
Lakini kwa gukangu ni hapa Ruiru.
Kwa gukako ni Ruiru? Ushaifika huko?
Eh?
Ushaifika Ruiru?
Ruiru, napasikia, lakini nilielezewa na mtu mwingine hapa, lakini aliniambia ni hapa Ruiru. Akanielezea nikiweza enda nikiuliza mahali kunaitwa Ruiru hapo bypass, nitajua.
So ukiwa home ulikuwa unajua kwa gukako ni Ruiru. Sasa unajaribu kutrace gukako anaitwa nani?
Eh?
Gukako anaitwa nani?
Anaitwa Muiruri.
Mwa?
Muiruri.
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 Hey. Guys, utaongeza sauti kidogo.
Muiruri.
Hey, this stuff guys. You just have to socialize with these guys ili upate kujua the challenge that they are facing, please. Si wote wako huku kwa kujitakia. They are here because of what they are facing. Just unaweza ona vitu zenye wanakaa ndani. Acha tumalize and then tuna link up na wewe tuone venye tunafanya. Unaweza ona the places where they stay. You can see. Just imagine when rains come. Director, tutasonga tu hivi.